رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى. يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير والطهر الطاهر والدر الفاخر والبحر الزاخر والعلم الظاهر الرسول المسدد والمنصور المؤيد والمصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى: قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. صدق الله العلي العظيم. Kabla ya kuzungumza chochote, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetutagua sisi akatujalia ni katika wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukastahiki kuwa na daraja ya kuamkuliwa ni ummati Muhammad, ambao leo na kabla ya leo na kesho na siku zote hizi twajitokeza kwa nguvu na kwa shime kwa min ajili sio tu kumsherehekea mazazi yake. Watu mara nyingi zitu hizi wazifahamu kiuraka, ufahamu wa uraka, ufahamu wa yuyu. Masala si masala ya kusherehekea peke yake. Masala ni masala ya kudhihirisha uhusiano wetu na yeye, na kwamba sisi ni wafuasi wake, na kwamba yeye ni mtumi wetu, na kwamba yeye ni kiongozi wetu, na kwamba yeye ni kipenzi chetu, na kwamba yeye ni shafii wa dhambi zetu. Twadhihirisha hisia hizi na twamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya na nguvu na tukaweza kudhihirisha hisia kama hizi. Vile vile hatuna budi na sisi tumesimama katika hadhara ya kaburi yake, ambaye yeye ndiye sahibul maqam wa mahala hapa, na mpaka sasa sisi twaishi chini ya mbawa zake na chini ya kazi zake na utendakazi wake, naye ni Al-Allama As-Sayyid Alwi Mzee Mwenye rahmatullahi ta'ala alayhi. Mwenyezi Mungu amjazi kila la kheri kwa aliyotufanyia na anayoendelea kufana kila leo. Vile vile hatuna budi kumshukuru Sheikh Ali bin Saleh Bafagir ambaye ndiye mtu wa kwanza aloasis msikiti huu na ardhi hii. Na vile vile hatuwezi kusahau taasisi ya The Ahlul Bait Foundation kwa kuendeleza kituo kama hiki mpaka tukafika hapa tulipofika, na wale walimu wetu wote waliotutangulia katika Darul Akhira wakatusomesha, wakatuyea na mpaka tukapata zimo za kuweza kusimama mbele za watu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na Mwenyezi Mungu awajazi majaza mema. Pia sitaki kuwasahau wazee wetu wawili ambao leo hatukuwa nao, ndio walikuwa wakiendesha maulidi haya, Al-Ustadh As-Sayyid Umar As-Sagaf na Al-Ustadh As-Sayyid Ahmad Mansab. Wao ndio walikuwa wazee wawili wakiongoza maulidi haya. Mmoja uko India afanyiwa operation na mmoja hali yake si mzuri. Tuwakumbuka katika makamu kama hii tukiwaombea na tukitawassal kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu awape afya na Mwenyezi Mungu awape shifa ya haraka. Aya niliyoisoma ambayo ndiyo maudhui yangu ya leo iko katika Suratu Saba, ni aya ya 49. Kabla ya kuizungumza hii aya, ni lazima tuifahamu khalfia, background ya hii aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtagua Mtumi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ni mtumi wa mwisho na atakuwa katika mji wa Maka na katika kabila la Waarabu, na akatumilizwa pale Maka na akafanya kazi yake. Kazi aliyoifanya haikuwa ni kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu kwa upeo wa kuweza kufikiri kwetu neno ngumu nini. Ni kazi ambayo ilililiwa, ikamiminiwa matozi, ikatawanyiwa damu, ikatumiliwa mapesa, ikakeshewa, ikaguriwa, kukatupwa wana na wake, kukatupwa mii, kukavundwa majumba. Kila katika taswira yako itakayokukupita ya mateso, kazi hii kufanyika ilipitia mateso kama hayo. Miaka 13 kwao Maka alipozaliwa, wamuyu wao kwamba huyu si muhuni, wamuyu wao kwamba huyu si mlevi, wamuyu wao kwamba huyu si mrongo, wamuyu wao kwamba huyu si dhalimu, wamuyu wao kwamba sifa wanaomsifu nayo ni as-sadiqul amin. Walomuona akizaliwa, akikua, akileleka, akifanya kazi, akafanya biashara, akaamiliana na jamii yake kila aina ya maamiliano, hawakumpata na dosari yoyote katika tarikhi ya miaka 40. Lakini waweza kufikiria kwamba baada ya miaka 13 alitoka na watu 73 Maka endao nao Madina. Nataka tu ufikirie hili tu. Baada ya kazi ya miaka 13 alitoka na watu 70 na kitu, hugura nao endao nao wapi? Madina. Kiasi hiki, na ukweli wote alokuwa nao, na uadilifu wote alokuwa nao, na kupendwa.
Na mpaka walikuwa hawakubali hakimu wakati wakikosana isipokuwa nani? Ni Mtume Muhammad. Mfano ni kisa cha Hajarul Aswad, wakamfanya yeye ndio awahukumu. Haitoshi, walipogura wakati wao humpiga zita, hupanga kumuua, amana zao wote hawaoni pa kuziweka isipokuwa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka yuwatoka Maka enda Madina, amwatia kazi moja Imam Ali ni zile amana alowatiwa na Makureshi wapinzani wake, kina Abu Lahabi, kina Abu Jahali, kina Abu Sufiani, kina Walid ibn Mughira, kina wote, awaambia hizi amana zao kila mtu mrudishie amana yake. Alipambana na kila aina ya upinzani, lakini hakuna upinzani ulikuwa hatari zaidi alokabiliana nao Mtume kama kitu kinachoitwa propaganda. Silaha kubwa walioitumia Makureshi na wakaweza kuathiri. Usisikie, si adhabu iliyokataza watu kuingia kwenye Uislamu. Watu waliamua kufa. Bilali alipigwa mpaka akachoka wao kumpiga. Khababu bin al-Arat wakamtoboa mpaka mato kawatongo. Ammar bin Yasir wakamuulia babake, wakamuulia mamake, lakini hawakustopisha kasi ya watu kusilimu. Kitu kilioweza kuathiri kiasi kikubwa katika mapambano ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni propaganda. Kwa kiasi ilifikia kipindi watu wakitoka kwenda sokoni wakitahadharishwa kwamba kuna mtu aitwa Muhammad, musikubali kabisa kusikia maneno yake, bali kitia kwenye masikio yao na wakihusiana Qur'ani kama nukuu, la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi, musisikize hii Qur'ani. Lakini huwezi siku zote kumwambia mtu usimsikize mtu mpaka uyapambe. Wakatumia silaha hizi, mganga, kuhani, shairi, lakini silaha mbovu walioitumia ya propaganda ni kumuita mwendazimu. Mpaka Mwenyezi Mungu akanena, Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Utaliona ni neno fupi tu hili, mwandazimu, ambalo katika maisha yetu ndilo linalotumika kuvunda kila harakati na kila mkweli kwa neno. Utasikia jamaa kwambia ule akili zake ziko sawa, ustadhi uko sawa, ama zimeregea nati. Sio kuna lugha hizi? Haya mambo ya akili, lakini mambo gani haya wazimu? Mpuzi yule atakutupeleka wapi yule? Hizi zashinda silaha za nyuklia katika kufanya kazi katika jamii. Ilibidi Mwenyezi Mungu aingie kati, amteremshe aya Bwana Mtume ya kumuongoza jinsi ya kupambana na kitu chaitwa propaganda, hususa propaganda hii ya kuambiwa ni majnun, ni mandazimu. Ndio hii aya ndio isoma katika suratu Saba. Mwenyezi Mungu amteremshia Mtume amwambia, qul, nena ya Rasulullah, innama a'idhukum biwahida, na waomba jambo moja. Katika saikolojia ya kijamii wasema propaganda yateza na kitu kinaitwa al-aqlul jam'i, sisi tunaita wave kwa lugha ya Kiingereza, akili ya jumla. Kuna akili ya kuketi kufikiri pweke, kuna na akili ya kufikiri kati ya watu wengi. Sasa wale wanaomiliki uwezo wa propaganda ni wale wanaomiliki zombo za kuitezesha hii akili ya jumla. Wamiliki media kama leo, wamiliki town criers, wamiliki mpaka mwisho ile mishipi Na zile channel za kwamba nataka watu kesho asubuhi ulimwenguni wote waimbe nyimbo hii, watu wote wataimba nyimbo hii. Tanda BBC, CNN, sijui nini, utaziona kutoka asubuhi zote za kariri neno moja, ulimwengu mzima waimbishwa neno moja. Hii twaiita al-aqlul jam'i katika saikolojia ya kijamii, akili ya jumla, akili ya pamoja. Sasa Makuraish kwa sababu walikuwa na nguvu, ni mabopari, walikuwa waimiliki au wamiliki zombo za kuitezesha inayoitwa aqlul jam'i. Ni kama watu walioko kwenye zefe, wote wapigie swafu huteza mshindo mmoja. Si rahisi kumtezesha mmoja ndani ya zile swafu mshindo mwingine, si rahisi, kwa sababu wevu ya mshindo ifanye nini? Imtukuzie. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kupambana na propaganda iliyojengwa katika kuteza na akili ya jamii, ni lazima uwafundishe watu kufikiri pweke pweke na kuwa makini katika kujitoa katika safu. Ndio Mwenyezi Mungu amwambia kul innama a'idhukum biwahyi, na usende kwa zishindo, nenda kwa nasaha. Angalia, limetumika neno a'idhukum, na waedhea na waomba na wanasihi kama mwenzenu, na waomba jambo moja tu, a'idhukum biwahida, jambo moja peke yake. Gani? Antaqumu lillah. Qiyam hapa si maana ya kusimama, mujitenge kwa ajili ya Mungu kwa ikhlas. Mathna, ima wawili wawili peke yake, wafurada au mmoja, yani awezao kufikiri pweke atoke pweke, asoweza kufikiri pweke basi ikizidi apate mwendani wake wa pili, bas wasizidi watatu. Antaqumu lillahi mathna wa furada, musimame kwa ajili ya ikhlas, kutaka ukweli, wawili wawili ama mmoja mmoja. Kisha thumma tatafakkaru, yani fakiru biaqlikumul fardi wa laysa biaqlikumul jam'i. Fikirini kwa akili yako peke, usifikiri kwa akili ya nini? Ya safu peke yake. Hala jirudie, jiulize, Muhammad ni mwandazimu? Ajiulize swala hili, hal Muhammadun majnun? Usiweke Qur'ani, usiweke mtumi, ha. Rudia tu wewe dhamiri yako, fitra yako, utu wako, ubinadamu wako. Msome Muhammad huyu alozaliwa na Abdullah, huyu alozaliwa na nani? Na Amina, huyu tuloinukia akiwa ni yatima, huyu ambaye hakujajaliwa kusikia amejepa, huyu ambaye hakujajaliwa katika umri wake kunena neno likawa ni urongo, huyu ambaye sisi hatuoni mwaminifu isipokuwa ni yeye, huyu ambao sisi hatuoni mkweli mpaka yeye. Kweli mtu huyu aweza kuwa mwandazimu? Fakiru, ndio inamwambia antaqumu lillahi mathna wa furada, thumma tatafakkaru, kisha mufikiri kwa makini. Katika kufikiri jiulizeni suala hili, hal bisahibikum min jinna, kweli huyu jamani mwandazimu? Mutapata jibu kutoka ndani ya moyo wenu na ndani ya akili yenu, ma bisahibikum min jinna, si mandazimu, bali huyu in huwa illa nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, huyu ni amekuya kuwahofisha matokeo ya hatari yanayokabili mbele, adhabu kubwa sana. Alifaulu kiasi gani katika kuitia hii fikra? Wangapi waliweza kuzingatia? Utaajabu. Nimewahi kuwatolea kisa mama mtu mzima ana miaka 70, amekwenda shamba kukata kuni, tita kubwa hawezi kulangata. Atokea mtumi, hamuyui yule mama, hamuyui kwamba huyu ndiye Muhammad.
Amuona mama mtu mzima anatita, amwambia mama, lete nikusaidie. Akamwatia, wakawa waendemene, mwenye tita ukombee na mwanamke mtu mzima umfuete nyuma. Mama akawa humsifu, wewe kijana mzuri, kawaida wazee, Mungu takuweka, Mungu takadhaa. Kisha akamwambia, mwanangu, nitakukupa nasaha kwa kazi hii nilofanyia. Nasaha gani mama? Akamwambia, kuna huyo binadamu amezuka Maka aitwa Muhammad, hatari sana, usikubali kupambana naye, usikubali kumsikiza, usikubali. Akaanza kuteremka na Muhammad kutoka shamba, guu mwanda guu pili, guu mwanda guu pili, mpaka wakasikilia mlangoni kwake. Mtume akamtulia tita. Sawa sawa, aya, maasalam mama, maasalam. Akaondoka Muhammad, hakumwambia kitu chochote. Yule mama wakati ameondoka akakumbuka, ule kijana sikumuuliza hata ina lake. Akamwambia, mimi sikukuuliza hata ina, wewe ni nani? Akamwambia, mama, mimi ndiyo huyo Muhammad. Mama pale pale akamwambia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allah. Usiangalie natija ya kusilimu na akhlaqi za mtumi, hayo ya kawaida. Angalia huyu mama alivyooshwa akili miaka mingapi na alivyopoa picha ambayo siyo ya mtumi miaka mingapi. Na ndio hatari ya ulimwengu wa leo, ndugu zangu, tunaoishi sisi Waislamu. Hakuna silaha waliofaulu maadui wa Kiislamu wa magharibi katika kuuchapa Uislamu kama silaha ya propaganda. Kushinda mabomu. Ni kweli walitoka 2002 na majeshi yao na mabomu yao na ndege yao, wakaipiga Afghanistani, wakaifanya kitanga na hivyo kufaulu. Mii yatajengwa, majumba yatajengwa. Uislamu si majumba, Uislamu si mabriji, Uislamu si nenda mpaka mwisho. Uislamu ni utu na watu. Majumba yatajengwa. Wakatoka na mabomu yao na majeshi yao, wakaenda wakaibomoa Iraqi, wakaiweka tiati. Hawakufaulu. Naam, walifaulu kiasi fulani kwa percentage fulani, lakini hakuna mahala waliupiga Uislamu na kipigo kikawa cha sawa sawa kama walipoweza kuwatengenezea propaganda na kuwatengenezea fitna Waislamu miaka 7 sasa wapigana wao kwa wao. Kila mahali unapoangalia ulimwenguni ni Muislamu apigana na nani? Na Muislamu. Wao waketizie nyuma ya bao hutezesha. Kwa wale vijana wa umri wetu wa zamani tulikuwa tuna zile sinema za taa za zikopo, kama mwazikumbuka. Tukikata maboksi tukiwatia zijiti wale maextra, tukifanya nini? Tukiwatezesha, sio? Kile kivuli kikitoka kwenye mwangaza, watu wakiona maextra upigana. Wao waketizie nyuma ya ukuta hukontrol na hututezesha. Watakuya mara watamwambia Mkurdi Iraki, wewe hawa Waarabu hukunyanyasa, tangaza uhuru wako wa Kikurdi. Mkurdi ni Muislamu, Mwarabu ni Muislamu. Watakuya huko watamwambia Bahrain, wewe Mshia, hawa Masuni hukunyanyasa, jikomboe. Watakwenda pengine hakuna ushia, hakuna usuni, hakuna ukurdi. Mathalan kama Libya. Libya kulikuwa kuna nini? O, democracy. Na huyu ni nani? Ni dikteta Gaddafi. Waislamu wametoka mabarabarani. Jana nasoma takrir, jana sijui ripoti ina ukweli kiasi gani kwa sababu nilitumiwa kwa haraka. Yasema kutoka 2011 mpaka sasa tumeingia 2017, mpaka sasa zita zilizopiganwa kwa ina la mapinduzi na demokrasia katika nchi za Kiislamu, waliokufa mpaka sasa Waislamu ni milioni 2. Milioni ngapi? 2. Kwa muda wa miaka 6 twenda wa 7. Wasema wakimbizi Wasokuwa na makao wamefika milioni 15 nukta kadhaa. Ni watu hawana makao. Ni sisi, ni Waarabu, ni wa Syria, ni wa Yaman, ni wa Masri, ni wa Syria, ni wa Iraqi, ni nenda mpaka mwisho, ni sisi. Wallahi, wallahi 10% ilikuwa yatosha kukomboa Falastini. Watakufa watu milioni 2, 200,000 tu wakaamua kufa kwa ajili ya kukomboa Falastini. Leo ingelikuwa Masjid al-Aqsa iko mikononi. 200,000 tu. Kwani wewe wafikiria ikiwa sisi tumeamua kufa 200,000, wao watakufa ngapi? Na je, Mayahudi wana uwezo wa kuvumilia kufa mpaka hesabu gani? Na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani hakuna watu wapenda uhai na watukia kufa kama nani? Kama Mayahudi. Bali aliwaambia katika Suratul Jumaa, sio mamunafiqina, kwamba nyinyi mwajidai kwamba ni auliya Allah, fatamannau almauta in kuntum sadiqin wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Hawawezi kabisa kutamani mauti. Wakenda 100,000 tu wao, 200,000, watafunga zirago watu watie kila kitu, lakini hakuna chochote. Haya ni mambo yatezewa, na kila asubuhi twatiwa chuki, na sote tumesimamisha mashikio, hakuna sikia la mwadhini wala la mtekamai msikitini. Kisha nimewaambia mambo kama haya ni mahodari kuteza hawa watu. Ni sharti twajue twapambana na watu wako mbele yetu kiteknolojia, wako mbele yetu kimaendeleo, wako mbele yetu kimipango, wako mbele yetu kifikra, kila kitu wako mbele yetu. Hatupambani na watu wa kawaida. Kila siku. Juzi nimewaambia Juma, baada ya Trump, nataka Waislamu muiangalie sana hii. Baada ya Trump kutoa statement yake kwamba Quds itakuwa ni capital city ya nini? Ya Israel. Niliwaambia watu wa Juma hapa, yaangalieni makopo yote ya Amerika na ya Uingereza yapigia debe hilo. Na kusudia nini makopo? Rudiani zile ziemba, baina bracket, ziemba za upande hunu na upande hunu, ziemba za Kishia, ziemba za Kisuni, zimezoketi kwenye channel za TV kutia fitna za kimadhahabi, zote zampokea Trump, amin. Na ndio utajua kwamba hawa watu ni nani? Ni project ya Amerika. Wote mimi nimewafuatilia, si Yasir Habibi yule aliyoko London, sijui nani, wote wale waketizieo kwenye channel kupepea moto wa madhahabi tu. Huyu tukana sahaba huku, huyu tukana wake za mtume huku, kule tukana mashia makafiri. Wale wamekodishwa wanaofanya kazi hii wote wataamalini sasa hivi hupiga debe kwamba Mayahudi watu wa amani. Mmoja ameandika makala kutoka Saudia, hebu niambieni Myahudi mpaka leo amemuua Msaudi gani? Mashaallah, hayamuua Msaudi, maana wale Falestina wao kwenu si chochote. Kwani kadhia ya kuuawa Msaudi ama kuuawa Misri? Kadhia ya msikiti mtakatifu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au wawe Msaudi asiwawe Msaudi, wote wapigia debe kitu kama hicho. Na nataka mkiwa watulivu kwa aya ya Mwenyezi Mungu, antaqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Muangalie wale watu walioketi nyuma wakati wanatia sisi pressure tutete, ni watu aina gani? Wote sasa yao ushangilia Trump. Tumefikishwa mahala pabaya ndugu zangu. Propaganda zimetungia mpaka sisi Waislamu tumekuwa kila jambo letu hatulipekeshi isipokuwa kwa nini? Kwa propaganda. Imekuwa si siasa, si dini, si jambo la kawaida, ni propaganda tu. Twatembea makosa. Na kutoka ziingie hizi social media, basi si mwandia mwenye kunena ule nena iye nalitunda tamu kaitia ndovi katia na ndimu Na litunda tamu kaipika ndovi, kati ya nandrimu rovi urovi, kwa mandazimu mengia mlevi. Kuingia hizi social media imekuwa sasa asilimia kubwa ya mambo yetu ni kuzungumzwa urongo na hakuna chochote ya hatari. Jamanini, tumefikia sisi. Sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametufundisha kwenye Qur'ani akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Anapokuya mtu kuwapa habari, ihakikisheni, musitoke tu mkaifanyia kazi, athari zake kuzibambanya na kuzitengeneza kwisha huwa. Leo waweza kuya mtu wewe una rafiki yako, kipendi chako, mushishieni, akaya akakutupia neno, wewe ukatoka ukaenda ukampiga kofi, ukatoka ukaenda ukamtukana, kisha ukaja ukarealize kwamba yale mambo yalikuwa sio. Utayarekebisha vipi mambo kama hayo? Utaujenga vipi uhusiano kama ule? Tusikubalini kupekwa namna hii. Sisi ni Waislamu, sisi tuna mtumi. Mwangalie mtumi katika mapambano yote, propaganda zote alotiliwa Maka, hakutoa propaganda hata moya. Alikuwa akipambana nao kwa ukweli. Naam, ukweli wataka long nini? Wataka safari ndefu. Urongo safari yake nini? Ni fupi, lakini yafanya kazi haraka. Lakini tuangalie mwisho, mshindi alikuwa ni nani? Naam, mtume alitoka Maka akiwa na watu 73. Alirudi Maka akiwa na watu wangapi? Jeshi alongia nalo, sikwambie Waislamu wote. Jeshi alongia nalo siku ya Fathi Maka walikuwa ni 10,000. Mbali walobaki nyuma, mbali wanawake, mbali vijana watoto. Alirudi Maka azizan kariman, mtukufu. Wote wale walokuwa wakimuita mandazimu wakapiga safu mbele yake. Subhanallah, wamesimamishwa mbele yake, awaambia madha afalu bikum, leo mimi nina power, mafikiria nitawafanya akhun karim wa ibnu akhin karim, sitokujua wewe ni ndugu mwema, mimi si tena ule majnun. Leo amekuwa ni akhun karim wa ibnu akhin karim, akawaambia idhhabu fa antum tulaqa. Nimalize khutba yangu kwa tukio lilotokea juzi, niwaoneshe hatari ya propaganda. Kila mtu ajua miaka hii ya mwisho amu hali ya usalama imekuwa na matatizo. Sizungumzi usalama wa barabarani wa nchi nzima, nazungumza usalama wetu wa jamii wa zitotoroni. Mara utamka asubuhi ule amepigwa kisu, amepokonywa simu. Mara utamka asubuhi mwanamke ameshikwa enda uharusini, amepokonywa pochi. Mara kila siku ziswa ambao ni mapia haya kwenye mwili. Yuzi, pole, sipendi kuzungumza ukabila, lakini nataka kuyazungumza kwa majina ya kikabila kwa sababu yametumiwa kiasi fulani kwa propaganda za kikabila. Kwa lazima tuyaweke sawa na tudhihirishe msimamo wetu mbele ya umma na mbele ya serikali na mbele ya wasokuwa Waislamu. Juzi katika ndugu zetu wa Giriama, sisi tuishi nao hapa, mmoja atoka Shela, sijui barabarani, ampigwa kisu, ameuawa, amenyang'anywa alichonyang'anywa. Wa pili pia amejaribu kupigwa, hakikummaliza, sijui mpaka leo hali yake ikoje. Haya yametokea. Kumetoka baadhi ya watu wamekwenda katika ofisi husika za usalama, na kumetoka baadhi ya matamshi ambayo ni ya hatari. Mbona twapigwa sisi tu? Mbona viongozi, haya ni maneno ya maneno, mbona viongozi wa dini wa Kiislamu hawasemi kitu kuhusu mambo haya? Kwa nini twalengwa sisi? Na yawezekana katikati kuna mwanamtwa, kuna asokuwa wao, asokuwa sisi, anaotuogopa sote wawili. Kwa unwani pana zaidi, sitaki kuyaweka mambo wazi zaidi hapo. Yaweza kuwa kuna mtu katikati ateza na hii mishipa, lakini mimi nataka kuwakumbusha hawa, kama haya yaliwahi kutokea huku mashambani, Ni mwaka jana kukaanza kukapigwa watu, kukaandama watu. Sisi misikiti kadhaa ya Juma, viongozi wa dini, viongozi wa siasa, tukatangaza misimamo yetu rasmi kwamba sisi hatuungi mkono mambo kama yale, yafanywe na atakao kufanywa, hata kama amefanya ni Muislamu, kwa sababu uadilifu na udhalimu hauna dini wala kabila. Udhalimu ni udhalimu tu na uadilifu ni uadilifu. Sawa aufanye Muislamu ni uadilifu, sawa aufanye Muislamu ni udhalimu, sawa afanyiwe asokuwa Muislamu kama ni uadilifu ni uadilifu, au afanyiwe asokuwa Muislamu kama ni udhalimu ni udhalimu. Hakuna leseni za kwamba huyu si Muislamu kwa utaipigia watu kwa zisu uipokonyee tu. Hakuna leseni hizo katika dini, na wale wanaozitumia leseni kama hizo hawajaufahamu Uislamu. Kwa hivyo sisi hatuungi mkono kwanza. Pili, haya ni masala ya kiuhalifu, si masala ya kupangwa kama yanavyopangwa kule juu. Haya yanayotokea hapa ni vijana, ni watu, ni wizi, ni wavutaji bangi, ni wavutaji unga, ni masala individual. Hakuna masala kwamba watu wameketi wakapanga kumlenga mtu, kulenga watu, watakutoa watu, watakufanya nini. Tafadhali zisiingizwe propaganda katika mambo kama haya, kwa sababu zitaufanya hunu mui kitanga naivu. Na sisi tuwe na hadhari, na sisi tuwe na hadhari. Na mimi leo kama kiongozi wa dini natangaza rasmi msimamo wetu kwamba sisi twalani kitendo kama kile na hatukiungi mkono, wala mtu kuwa ni Mkristo au ni dini yoyote, hatuna leseni sisi ya kumpiga ovyo na kumpokonya haki zake, kama sisi twamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye aliambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Naam, wakati wa kujitetea tutajitetea, kulinda haki zetu, kulinda ardhi zetu, kulinda kila kitu chetu, lakini tutajitetea katika misingi ya kidini, sio kupiga watu ovyo. Na hunu ni uhalifu, na haya ni matokeo ya corruption. Mimi naelekeza kidole kwa serikali. Wallahi sitaki kuambia, laiti juhudi mlizofanya kwa ajili ya kupambana na shababu na mlizifanya juhudi kama hizo kwa ajili ya kupambana na drugs, sidhani kama kungelibaki hata sigara moja katika hunu mui. Naam, ni muhimu serikali ipambane na usalama na masala ya usalama, lakini wajue kwamba hatari ya matokeo ya madawa ya kulevya katika mii yetu ni moja katika kiungo muhimu kinachohatarisha usalama na kinachomwandaa yule anayetumia kuwa yoyote baadaye. Kwa hivyo intelligence inaofanya kazi, mainformers walioandikwa hawahesabiki. Tumeufika wakati kila ukipishana na watu 10 za kwa mmoja ni informer. Kumeenea huyu nani alokuzunguka kwa huku, alokuzunguka kwa huku, wote ni mainformer. Mambo mazuri nawaambia, hebu jaribuni, tiani nguvu kama hizo. Hichi kisiwa ni kitoto sana, tushikane mikono na jamii, tupambane na hili tatizo, tuangalie miezi 6 tu kama hatusafishi unumuni. Lakini haya masala hayataki corruption, hayataki kuishi, twaiwana, tusinene mambo mingi. Madila wajulikana, wanaoeta wajulikana, wanaokwenda kupongea mshahara wao kila mwisho wa mwezi wajulikana, kinachotolewa ngapi chajulikana. Sisi tumepanda kwa maOSPD, kamati yetu ya maimamu, mara kwa mara tukipeka listi baada ya listi, kila ukenda mpia huwa hana ile faili ya nyuma, kwamba hala niandikieni maina, huandikiwa listi, tukampekea, tukatezwa shere, kila mtu akenda zake. Tanena yenu. Qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haya ndiyo mapambano aliyopambana nayo, na huu ndio Uislamu aliotuletea, na hii ndio hatari ya propaganda. Kuanzia yeye alipokuweko ilimuathiri kiasi gani, na leo ndugu zangu yatuathiri kiasi gani. Umefika wakati Tuishi kama Waislamu, tupekeshe mambo yetu kama Waislamu, na tujenge amani ya nchi yetu na amani ya kaunti yetu na maendeleo, na tujioneshe kwamba sisi ni Waislamu tunaostahiki kuamkuliwa ni ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kabla hatujasoma dua ya kuhitimisha, nawatangazia siku ya Jumamosi inshallah ni maulidi ya Shangazi Sada kama kawaida, baada ya Isha, msikiti wa Bwana Fadhili. Na siku ya Juma kesho kutwa kuanzia saa 4 huwa kama kawaida yetu hapa Swafaa tuna zaamuni na mitezo ya kuigiza. Juma saa 4 ya anza mpaka saa 7. Jumamosi ni maulidi ya Shangazi Sada. Na kuna watu kadha wa kadha wamenipigia simu, wengine wana wagonjwa wao mahospitalini, vijana, wazee, watu wazima, wengine wana haja zao. Si kwamba wana imani kubwa na sisi sote ni sampuli moja, lakini ni hadhara ya huyu tunayemsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutawassal na yeye na tuombe dua kwa ndimi za wale waliokuwa watukufu. Mwenyezi Mungu atawatimizia wote wamezoomba haja zao, na Mwenyezi Mungu atawapa shifa, na kila alochangia haya maulidi Mwenyezi Mungu atamtakabalia amali yake na atamwekea katika mizani ya siku la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim.